Jovin, nasema kuna watu mpaka sasa hivi, tuanze na ile la plea bargaining, first in first out. Kuna baadhi ya watu hawajakamilisha hiyo ya plea bargaining, lakini mimi nawarejesha tu kwenye kitu au ile mikataba walio sign mahakamani kama commitment ya wao kukamilisha walichokisema mahakamani. Ile ni amri ya mahakama kwa sababu imetoka mahakamani. Unapoingia kwenye plea agreement ikapelekwa mahakamani, ikasajiliwa, ikawa sehemu ya mahakama na mahakama ikatoa amri, ni amri ya mahakama, lazima itekelezwe. Na isipotekeleza, kuna njia za kutekeleza hiyo amri ya mahakama. Sheria ipo wazi. Kifungu cha 327, 326, 328 cha sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai kinatoa utaratibu kwa mtu ambaye anashindwa kutekeleza amri ya mahakama, kama mahakama imetoa amri ya kutoa fidia au kufanya malipo. Sheria iko wazi. Sasa naomba niishie hapo, nisiseme ni hatua gani nitakazozichukua dhidi ya hao. Wao wache wakae, lakini wajue wasipotimiza kwa mujibu wa mikataba na amri ya mahakama nitachukua hatua. Lakini wengine wanafikiri kwamba tunatania. Sheria iko wazi. A court order has to be enforced. Amri ya mahakama lazima itekelezwe. Tuweze kukaa mahakama inatoa amri alafu amri inabaki hivyo hivyo. Sio mnasema kuna kazi ya hukumu eh? Sasa amri ya mahakama lazima itekelezwe, sheria inaelekeza vitu gani vya kufanya. Sasa wache wakae, lakini hatua itafika, hatua zitachukuliwa. Na niwaombe tena, ile mikataba ya plea bargaining walioijaza inasema kama utashindwa au ukivunja masharti yaliyomo kwenye huu mkataba mliosaini, mkurugenzi wa mashtaka anaweza akachukua hatua nyingine yoyote ile atakayoona inafaa, ikiwa ni pamoja na kurudisha mashtaka yale ambayo ameyafuta. Sasa kama wengine walikuwa wanafanya kama utani, sitanii na tutanii, wasitufikishe kwenye sehemu ambako hatutaki kwenda. Hili la kina Kangi Lugola, mara nyingi nimekuwa nawaambia jamani, majalada yanayokuja ofisini kwangu ninafanyia kazi kwa mujibu wa utaratibu wa sheria. Yanapokamilika na kama kuna sababu ya kutoa taarifa nitatoa taarifa. Kwa hiyo muda ukifika, kama kuna sababu nitawaambia, lakini kwa sasa hivi siwezi kusema chochote. Sawa, muda ukifika, make sipendi kufanya vitu nusu nusu. Tunazo taratibu ndani ya serikali na mawasiliano ndani ya serikali yanajulikana. Sasa mnataka niseme ni kweli au sio kweli, ni kitu gani kipo au kitu gani hakipo? Hapana, tunazo taratibu. Sawa jamani, mambo yakifika yatawekwa wazi kwa wakati na muda utakaofaa. Mtajulishwa tu wa Tanzania, kwa sababu ni mambo ya mnayo haki ya kujulishwa, mtajulishwa tu, wala msiwe na shida. First in first out. Sawa, first in last out. Sawa. Idadi ya plea bargaining waliotoka ni wangapi? Ni 357 mpaka sasa hivi. Sijapata taarifa za jana, lakini inawezekana akawa ameongezeka zaidi hapo. Sawa. Idadi ni wangapi ambao wamekwama? Sasa kuna wengine wanaendelea na process, sijakamilisha kwamba wamekwama au hawajakwama. Naweza nikatoa takwimu ambazo ni za uongo. Naomba nikwambie ambao wamekamilisha, sawa, na ambao wametoka, kwa sababu nisiusemee moyo wa mtu. Inawezekana ameshindwa kwa kipindi hicho, lakini bado anajipanga. Na kuna wengine ambao walikuwa wanajaribu kutest, Tatoka au hatoki? Ni hatua zipi nitachukua dhidi ya Lema na ni lini? Hatua nitakazozichukua nazifahamu mimi mwenyewe na ofisi.